Kwa majina naitwa Betty Msigwa, ni kiongozi mtaa Malingumu. Ilikuwa saa 12 kama dakika 23, kuna mtoto wa marehemu dadangu anafanya kazi hoteli pale Classic. Akanipigia simu, mdogo, kuna vitu vyangu nakuja kuviacha nyumbani kwako na nguo nitafutie mtu anifulie. Akakata simu, mimi nikamwambia sawa, akakata simu nikaendelea kulala. Kidogo akapiga simu, mama mdogo, fanya haraka, amka, kuna mtu amejinyonga nyuma ya nyumba yenu. Mimi nikamwambia nani? Akasema kuna mtu amejinyonga huko. Kwanza wakati anazungumza kama ametahamaki sana, ni ameshikwa na taharuki. Nikamwambia kimbia, akana nakimbia mimi ndani, nikaamka nikaja nikafungua mlango. Akaingia akaniambia kuna mtu amejinyonga huko nyuma. Nikatoka naye, nikapiga kelele ili balozi asikie. Balozi hajasikia, nikapiga kwa balozi wa pili, nikakutana na mama mmoja jirani, nikamwelekeza naomba niitie balozi Rozi aje. Ndio kuja moja kwa moja kwenye tukio huku na mkuta yule kijana yupo kwenye mti. Ila kwa jinsi tulivyomuona yule kijana hajajinyonga, sababu kavishwa mnyororo na kapigwa kufuli. Sasa tunachoanza kujiuliza aliwezaje, na vile amebana sana kwenye mti na ule mti ni mnene, kachukua mnyororo ajipige kitanzi, yani maumivu anayopata afu anapiga na kufuli tena. Ni issue ambayo imekuwa kwetu kidogo kama tuna question mark.
Kwa majina naitwa Freda Kipangula, ni mwenyekiti wa mtaa Malingumu. Nimemfanyia tendo la kiunyama, wakaja kumtundika hapa, ila ninatoa onyo kama serikali kwa vitendo kama hivi. Kwa kweli, kwa kitendo kama hiki sihitaji kwa kweli kwenye mtaa huu, na vijana iwe ni fundisho kwao, wajifunze kwa kweli kupitia huyu kijana. Kama kuna mtu amefanya kosa, kwa kweli sheria itafuata mkondo wake. Kwa kweli waliofanya kitendo kama hiki ni kitendo ambacho ni cha fedhea sana, ni cha fedhea sana hiki kitendo. Ina maana wakipatikana kwa kweli hawatakuwa na wenyewe salama.
Hata hivyo, baada ya taarifa za tukio hili kulifikia jeshi la polisi, maofisa wa jeshi hilo waliwasili haraka eneo la tukio na kuondoka na mwili wa marehemu kwa taratibu zaidi za kiuchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo na washukiwa wa utekelezaji wa tukio kuanza kusakwa mara moja.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huo umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.